Bwana asifiwe. Naomba ugeukie jirani yako, msalimie na mwambie karibu kwa ibada hii ya pili. Alafu mwambie utabarikiwa siku hii ya leo. Amen. Kwa maana Mungu amekukusudia wewe kukubariki leo. Amen. Amen. Asante sana, asante sana. Asanteni sana. Bwana atubariki. Naomba tukae katika viti vyetu kwa huo uwepo wa Bwana. Amen. Bwana asifiwe. Nimeokoka. Nasikia kumpenda Yesu sana asubuhi ya leo, kwa maana amekuwa Mungu mzuri katika maisha yangu, amekuwa mwema na mwaminifu kwangu. Nashukuru pia kwa ajili ya kila mmoja wetu ambaye amewezeshwa na Bwana kuwa hapa, kuwa katika ibada hii. Uko hapa kwa mwaliko mtakatifu wa Mungu wako. Ambia jirani uko hapa kwa mwaliko mtakatifu. Amen. Haukuja kupitisha muda tu. Haukuja hapa tu kwa sababu haukuwa na mahali pa kuenda. Uko hapa kwa mwaliko mtakatifu. Amen. Kwa sababu Mungu anakupenda, Mungu anakuwazia mema, ndiposa amekukusudia kwamba uwe hapa majira kama haya kwa makusudi yake. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mchungaji wetu Pastor Shem atatusalimia baadaye. Alikuwa ameenda nyumbani lakini yupo leo, atatusalimia baadaye. Kwanza tuingie katika neno la Bwana kwa sababu tunakimbizana na muda, na Mungu atatusaidia sana kwa sababu tunazo ibada ziko mbele yetu bado. Kwa hivyo Mungu atatusaidia kutunza muda wetu wa kuwa mahali hapa. Amen. Bwana asifiwe. Tutasoma neno la Mungu ambalo Bwana ameliachilia kwetu siku hii ya leo. Na neno ambalo tutalizungumzia leo nimelipa kichwa hiki cha ujumbe, kichwa cha ujumbe wetu wa leo. Mungu hupigana kwa ajili ya agano lake. Amen. Mungu hupigana kwa ajili ya agano lake. Amen. Kwa hivyo akilipata agano lake mahali, yuko radhi kupigana ili alitetee agano lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo hiyo itakuwa upande wako siku ya leo. Ujiangalie, ujichunguze, uangalie kama ndani yako kuna agano la Mungu ambalo umeliweka moyoni mwako. Ujue basi Mungu atapigana kwa ajili ya hilo agano ambalo liko ndani yako. Atakupigania. Niseme hivyo ndivyo utaelewa. Si apigane tu, atakupigania. Kuonyesha Mungu hupigana vita kwa ajili ya watu walio na agano naye. Mtu aliye na agano na yeye, Mungu huvichukua vita vyako akavifanya vita vyake. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ili Mungu apigane ama akupiganie, analiangalia agano lake kama liko ndani yako. Kama lipo agano la Mungu ndani yako, basi Mungu atasimama kupigana kwa ajili ya agano lake ndani ya maisha ya mtu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome maandiko matakatifu katika kitabu cha Samuel wa kwanza, First Samuel chapter 5, Samuel wa kwanza mlango wa 5. Tutasoma kuanzia mstari wa kwanza, mistari mingi kidogo, lakini nataka tuone mambo mengi pale ambayo yatatusaidia kuelewa Mungu anavyopigana, Mungu anavyowapigania watu wake, na Mungu anavyopigana kwa ajili ya agano lake katika maisha ya mtu ama maisha ya watu, na Mungu atatubariki. Naomba Pastor Kiambi utusaidie kusoma Samueli wa kwanza mlango wa 5, tutasoma kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 8. Mistari mingi lakini tutaisoma kwa haraka na Mungu atatusaidia kuelewa kile ambacho Mungu anataka tukikakifahamu kwa ajili ya agano. Tusaidie kusoma Pastor kwa jina la Yesu.
Basi Wafilisti walikuwa wamechukua sanduku la Mungu wakaenda nalo kutoka Ebenezeri hata Ashdodi. Wafilisti wakalichukua sanduku la Mungu wakalitia katika nyumba ya Dagoni, wakaliweka karibu na Dagoni. Na watu wa Ashdodi walipoamka alfajiri siku ya pili, kumbe Dagoni ameanguka chini kifundifundi mbele ya sanduku la Bwana. Wakaitoa Dagoni wakaisimamisha mahala pake tena. Hata walipoamka kesho yake asubuhi, kumbe Dagoni alikuwa ameanguka chini kifundifundi mbele ya sanduku la Bwana, na kichwa chake Dagoni na vitanga vya mikono yake vyote viwili vimekatika, vipo vimelala kizingitini. Dagoni akasalia kiwiliwili chake tu. Kwa hiyo makuhani wa Dagoni na mtu awaye yote aingiaye nyumbani mwa Dagoni hawakanyagi kizingiti cha nyumba ya Dagoni huko Ashdodi hata leo. Lakini mkono wa Bwana ulikuwa mzito juu ya watu wa Ashdodi, akawaharibu, akawapiga kwa majipu huko Ashdodi na mipakani mwake. Kisha hao watu wa Ashdodi walipoona ilivyokuwa, walisema, hilo sanduku la Mungu wa Israeli halitakaa kwetu, kwa maana mkono wake ni mzito juu yetu na juu ya Dagoni Mungu wetu. Basi wakatuma watu waende kuwakusanya kwa mashehe wote wa Wafilisti, wakasema, tulifanyieje sanduku la Mungu wa Israeli? Nao wakajibu, sanduku la Mungu wa Israeli na lihamishwe liende Gathi. Wakalihamisha sanduku la Mungu wa Israeli.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tukisoma kisa hiki ama hadithi hii, inaonyesha vile Mungu hupenda kupigania ama kulitetea agano lake. Sanduku hili la Mungu ambalo lilikuwa limechukuliwa na hawa Wafilisti kutoka mikononi mwa Waisraeli ni sanduku la agano la Mungu, ni sanduku la agano ambayo yalikuwa kuna maagano ya Mungu katika sanduku hilo. Kuna zile sheria ambazo Musa alikuwa ameambiwa na Bwana aziandike, zilikuwa kwa sanduku hilo. Na kulikuwa na shuhuda nyingi ambazo zilikuwa zimewekwa katika sanduku hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Waisraeli walikuwa wanaliheshimu hilo sanduku kama Mungu wao, maana ahadi zote za Mungu wao ziko pale, maagano yote ya Mungu wao yako pale, shuhuda zile ambazo zilikuwa zimeandikwa Mungu aliyewatetea mahali fulani zilikuwa pale. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hawa Wafilisti walipopata hiyo nafasi ya kuwashinda wana wa Israeli mahali fulani, na wakaona kitu ambacho watakifanya cha kuwafedhehesha, ya kuonyesha ya kwamba wamewafanya kana kwamba sasa hawatakuwa na nguvu tena, ni kulichukua hili sanduku la agano la Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe. Wakalichukua hili sanduku la agano la Mungu wa Waisraeli na wakaenda nalo kwao. Na tunaona walipolifikisha katika nyumba mahali fulani, wakaona mahali pazuri pa kuliweka ni katika nyumba ya Mungu wao alikuwa akiitwa Dagoni. Huyo Dagoni alikuwa ni mungu wa Wafilisti. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakasema watamweka hapo ndani hilo sanduku la Mungu wa Waisraeli kwa nyumba ya Mungu wao ambaye inaitwa Dagoni. Kijisanamu ambacho kilichongwa kikawekwa mahali, na sanduku la Mungu likachukuliwa nalo likaja likawekwa katika hiyo nyumba.
Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha ajabu ambacho walikiona Wafilisti, maana nafikiri hawakuwa wameelewa uweza wa Mungu wa Waisraeli zaidi wakati ule wakilichukua lile sanduku. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu akataka awaonyeshe ule uweza ulio katika hilo sanduku la agano la Mungu wa Waisraeli. Ni kuonyesha nguvu yote ya Mungu iko pale. Maana amri zote za Mungu ziko pale. Shuhuda zote za Mungu ziko pale, Mungu alizowatendea wale watu. Bwana Yesu asifiwe. Maagano aliyoagana nao yalikuwa yameandikwa, yako pale. Kwa hivyo hilo sanduku lilikuwa limebeba agano la Mungu wa Waisraeli, likiwa linaonekana ni sanduku tu, lakini uweza wote, kwa maana Mungu hufanya kazi pia kupitia agano lake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaona sasa watu hawa wakashangaa. Walipeleka sanduku la Mungu wa Waisraeli katika nyumba ya Mungu wao. Lakini ajabu ni kwamba ati walipoenda kuliweka sanduku la Bwana Mungu wa Waisraeli, na hapo palipokuwa na hiyo sanamu ya Mungu wao, maandiko inasemaje? Walipoenda kulala, waliporudi asubuhi, wakaona Dagoni ameanguka kifudifudi. Yaani kuonyesha yeye anamwabudu huyo Mungu wa Waisraeli, kando ya kwamba hicho ni kimungu cha sanamu, lakini pia anaheshimu huyu Mungu wa Waisraeli. Na alipoanguka kuabudu, maandiko inasema kichwa chake kikakatika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna Mungu mwingine ambaye yuko juu ya Mungu wetu. Haleluya. Huyo Mungu wa Israeli ndiye Mungu wetu, ambaye kila Mungu ambaye huinuliwa, kila kiumbe ambacho hujiinua ama huinuliwa, hakina uweza mkuu kuliko Mungu wetu. Haleluya. Maandiko inasema walipokuja asubuhi yake wakapata Dagoni wao ameanguka kifudifudi. Yaani kuabudu Mungu wa Waisraeli, na wakati ambapo ameanguka kichwa chake kimekatika. Haleluya. Yaani Mungu amekatika kichwa. Hey, haleluya. Huyu si Mungu wa kweli huyu. Ni kimungu cha kuambiwa ni Mungu, lakini si Mungu. Lakini Mungu wa kweli hata kama haongei, matendo yake yanaonekana. Haleluya. Wakashangaa, hayae, kwani Dagoni wetu ameanguka kifudifudi kana kwamba anaabudu sanduku la Mungu wa Waisraeli. Kwa nini? Kwani wakakiinua kimungu chao wakakirejesha pembeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakainua hicho kichwa, nafikiri sijui alikibandika gamu we, sijui alifanya nini, lakini akakibandika hapo tena, akasema wewe Mungu wetu usituaibishe Bwana, tulia mahali pako. Na wakaacha hilo sanduku la Mungu wa Israeli pale. Bwana Yesu asifiwe. Wakaenda zao tena Wafilisti, maana ni nyumba ya Mungu wao, na wamelinyakua sanduku la Mungu wa Waisraeli, wamelichanganya na Mungu wao, ambaye Mungu wao kumbe nguvu zake ni dhaifu, si kama nguvu za Mungu wa Waisraeli. Ingawaje inaonekana ametekwa, lakini bado nguvu zake zinafanya kazi, hata katika uteka bado anafanya kazi. Haleluya. Wakaenda tena Wafilisti asubuhi ya pili. Sema asubuhi ya pili. Hey, wanafika hapo wakapata Dagoni tena ameanguka tena akisujudia mbele ya sanduku la Mungu wa Waisraeli, kichwa kando, mikono kando. Sasa kimebaki kiwiliwili kisicho na kichwa, kisicho na mikono, lakini aliyeabudiwa hapo na kuheshimiwa ni nani? Ni Mungu wa agano la Waisraeli. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Utampenda huyu Mungu wa agano, maana analiangalia agano lake na Anaangalia neno lake alitimize. Anasema iwapo umeyaweka maagano yangu ndani yako, haijalishi ni kina nani wamekuteka, lakini wataabudu, watasujudu mbele ya Mungu wako, maana Mungu wako ni bora, ana nguvu kuliko zao. Haleluya. Sema Mungu wetu ana nguvu. Sema Mungu wangu ana nguvu. Haleluya. Hautafungiwa mahali mwaka huu, maana Mungu wako ana nguvu kuliko nguvu za miungu yote. Haleluya. Jameni, wakaja wakashangaa, sasa huyu Mungu wa Waisraeli mbona anatutia hasara? Bwana Yesu asifiwe. Wakashangaa, Mungu huyo wa Israeli mbona anafanya nini? Anatutia hasara. Lakini kumbe Mungu hulifuata agano lake. Amen. Anaitwa Mungu wa agano. Haleluya. Mungu huwapigania watu wake, hasa wale waliofanya agano naye. Uliza jirani, je, wewe umefanya agano na Mungu? Haleluya. Haleluya. Wacha sikujibu. Na swali lingine jiulize, je, mimi kuna agano ambalo nimelifanya na Mungu? Jiulize mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana Mungu hupigana ama huwapigania ama humpigania mtu ambaye amefanya agano naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili Mungu akupiganie mpendwa, fanya maagano na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili Mungu akupiganie, akutetee, inakupasa ufanye maagano na yeye. Maana yeye mahali anapoona agano lake, ameapa ya kwamba hataacha agano lake liwe bure, ama ahadi yake aliyoiahidi haitakuwa bure, atalitimiza agano kwa yule ambaye amefanya agano na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Maana yeye huweza kupigania hata vitu. Sema vitu. Mungu hupigana kwa vitu vilivyowekwa kwa ajili yake, vilivyowekwa wakfu kwa ajili yake. Mungu hupigana kwa vitu tu, vyombo tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Vilivyofanywa nini? Vilivyowekwa wakfu kwake. Mungu hupigana, hupigania hivyo vitu. Na je, mtu si ni zaidi? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu huonyesha nguvu zake mahali ambapo anaona agano lake ametajwa, ameitanishwa na hicho kitu na huyo mtu. Mungu hujionyesha uweza wake kwa kupigania mtu ambaye amejiweka mbele za Mungu, amejiweka wakfu kwake. Ama vitu ambavyo huvipigania Mungu ni vile ambavyo vimeitanishwa na yeye ama vimewekwa wakfu kwake. Mungu hupigania vitu kama hivyo. Tusome kitabu cha Danieli. Some kitabu cha Danieli. Tuone hapo Mungu anapigania vitu, hata si mtu. Vitu. Mungu anapigana kwa ajili ya vitu. Hii havina uhai, lakini vimeitanishwa naye, vimewekwa wakfu kwake. Mungu anapigana. Amen. Anajionyesha mwenye nguvu. Kitabu cha Danieli mlango wa 5, anzia mstari wa kwanza hapo na wa 6. Danieli mlango wa kwanza mpaka wa 6, mstari wa kwanza mpaka wa 6, Danieli mlango wa 5. Pastor, tusaidie kusoma kwa jina la Bwana, tutaenda kwa haraka vizuri, Mungu atatusaidia.
Belshaza mfalme aliwafanyia wakuu wake 1000 karamu kubwa, akanywa divai mbele ya 1000 hao.
Belshaza alipokuwa akionja ile divai, akaamuru wavilete vile vyombo vya dhahabu na fedha ambavyo baba yake Nebukadreza alivitoa katika hekalu lililokuwako Yerusalemu, ili kwamba mfalme na wakuu wake na wake zake na masuria wake wapate kuvinywea. Basi wakavileta vile vyombo vya dhahabu vilivyotolewa katika hekalu la Mungu, hekalu la nyumba ya Mungu lililokuwa Yerusalemu, na mfalme na wakuu wake na wake zake na masuria wake wakavinywea. Wakanywa divai, wakaisifu miungu ya dhahabu na ya fedha na ya shaba na ya chuma na ya miti na ya mawe. Saa hiyo hiyo vikatokea vidole vya mkono wa mwanadamu vikaandika katika chokaa ya ukuta wa nyumba ya enzi ya mfalme mahali palipokabili kinara, naye mfalme akakiona kitanga cha ule mkono ulioandika.
Fungu la 6.
Ndipo uso wa mfalme ukabadilika, fikira zake zikamfadhaisha, viuno vyake vikalegea, magoti yake yakagongana.
Amen. Bwana asifiwe. Hapo Mungu anafanya nini? Anateta tu kwa sababu ya vikombe. Mfalme aliingiwa na kiburi cha utawala wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Akachukua vikombe vya dhahabu ambavyo vilikuwa katika nyumba ya ibada, viliwekwa vitumiwe na makuhani. Lakini ufalme ama ukubwa unapokaa ndani ya mtu, anajawa na roho ya kunyeta. Sema kunyeta. Hey! Sasa mwaka huu, Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Mungu alikuwa anatetea vikombe vya nyumba ya ibada, mfalme alivichukua tu akafurahie na miungu yake, akanywe divai na wake zake, akanywe divai na masuria wake, akanywe divai tu afurahie na wakuu wake. Lakini amevichukua wapi? Kwa nyumba ya ibada, mahali ambapo vilikuwa vimewekwa, vinatumiwa na makuhani wa Mungu, lakini yeye akavichukua avinywe kinywaji chake kwa furaha yake. Mungu akakasirika. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko inasema walipokuwa katika furaha yao ya kunywa divai iliyo tamu, na kusifu miungu yao, kuitumikia, kuitukuza, kwa maana amempatia ufalme na uongozi ambao kila mtu anapiga saluti mbele yake, mpaka amechukua vikombe vya dhahabu ambavyo vilikuwa ni vya makuhani, anavinywea mivinyo yake. Maandiko inasema nini? Wakati alipokuwa akiendelea kufurahi, akaona vidole, haleluya, vimetokezea kwa ukuta karibu na mahali palipo na kinara chake ama na kiti chake, mahali anapokaa aonekane. Vidole vikatokezea hapo kwa ukuta. Bwana Yesu asifiwe. Na usisahau hivyo vidole ndivyo vile kama vimeandika, na kashindwa kuelewa kinachosemwa ni vidole. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba akafadhaika, sura ya uso wake ikaanza kufadhaika, akaingiwa na hofu. Na wakati mfalme ameingiwa na hofu, hata sura yake kila mtu ameona imeshangaa, amejawa na mshangao, kwa maana kuna vitu vimetendwa si vya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametoa vidole vya mkono ambao hauna mwili, lakini vimetoka kwa sababu gani? Vinatetea vikombe vya nyumba ya Mungu. Vimechukuliwa mahali pake pasawa, vimeletwa mahali pasipo sawa. Mbingu ikasikia vibaya, haikutuma Malaika, ilituma vidole tu viandike hapo kwa ukuta, na mfalme akafadhaika, akachanganyikiwa. Maandiko inasemaje? Akakosa nguvu, ati viungo vya mwili wake na miguu yake vikaanza kugongana. Anarudi chini mfalme, magoti hayasimami kwa vidole peke yake, lakini kwa yule ambaye anamwogopa Mungu. Bwana atakutetea mwaka huu, si vidole ambavyo utaviona, bali ni Mungu apiganiaye watu wake. Atakuwa Mungu wako, atakuja kwako kukutetea. Kwa wengine wakianguka na kuvunjika, wewe utainuliwa, kwa maana Mungu ni Mungu wako, na anapotazama alione agano lake ndani yako. Haleluya! Hata kuacha wengine wakigongana miguu, wewe utakuwa na nguvu, utasimama kama kulungu, utapaa juu kama mbawa za tai, kwa maana Mungu anakuja kwa ajili ya wale ambao wameweka maagano ndani yao na yeye. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Mungu wetu anakuja. Hatakuja na vidole peke yake, anashuka kama Jehova hawezaye kukutetea, hawezaye kukupigania na kukuinua, kufanya maadui zako kuinama. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Na anapokuja kuinama adui yako, vitu vingi vyake vitamvunjikia, kwa sababu wewe umeyaweka maagano ya Mungu wa kweli ndani yako. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mshangilie Bwana Yesu awezaye kuwapigania wana walio na agano la Bwana Mungu wao ndani yao. Haleluya! Mfalme akashangaa. Haleluya! Na hivyo ndivyo Mungu anapenda kuvifanya kwa mwaka huu, kwa yule ambaye amelitunza agano la Mungu wake ndani yake. Haleluya! Kwako hatakuja vidole. Bwana Yesu asifiwe sana. Atakuja na staili tofauti, hatatoa vidole, atakuja kama Mungu Jehova akuteteae, kwa sababu wewe ni mwana wa agano. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Shangilia Mungu wa agano zuri kwako. Agano jipya ambalo amelifanya halitavunjika hilo, maana limeandikwa ndani yako. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Huyo ndiye Mungu wetu. Huyo ndiye Mungu wangu apiganiaye watu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu apiganiaye watu wake huwapigania kwa kusimama kwa nguvu, ili watu wajue yuko Mungu huko mbinguni awasaidiaye watu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Tuangalie tena hapa. Kuna watu ambao walimuona Mungu na wakawa na shuhuda za huyo Mungu. Amen. Tusome kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili. Nyakati wa Pili mlango wa 32. Mungu anaipigania watu wake. Kwako hatakuja vidole, atakuja Jehova Mungu akuteteaye, sababu anakupenda na pia analiheshimu hilo agano. Ikiwa umeliweka ndani yako agano la Mungu, umelifanya agano ndani ya maisha yako, Mungu atakutetea na watu watamuona Mungu, kwa sababu yeye ni mwaminifu, lazima ajionyeshe kwa mwenye nguvu. 32 kuanzia mstari wa 7 tutasoma na mstari wa 8. Vifungu viwili. Mambo ya Nyakati wa Pili 32 mstari wa 7 na mstari wa 8.
Iweni hodari na wa moyo mkuu, msiogope wala msifadhaike kwa sababu ya mfalme wa Ashuru, wala kwa majeshi yote walio pamoja naye, kwa maana yupo mkuu pamoja nasi kuliko aliye pamoja naye. Kwake upo mkono wa mwili, ila kwetu yupo Bwana Mungu wetu kutusaidia na kutupigania mapigano yetu. Na watu wakayategemea maneno ya Hezekia mfalme wa Yuda.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mfalme Hezekia alikuwa akizungumza na watu. Maneno haya alikuwa akiyazungumza na watu ambao walikuwa wameogopa kwa ajili ya mfalme yule wa Ashuru ambaye alikuwa amewasumbua. Amejigamba sana kwao. Watu wakaingiwa na hofu. Lakini Mungu ni mwema. Akatia neno ndani ya Hezekia mfalme, akiwatia moyo wana wa Israeli siku ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Anawaambia msiogope. Bwana Yesu asifiwe. Msifadhaike. Kwa sababu gani? Huyo Mungu ambaye hawa watu ambao wana Mungu wao ama wana vitu vyao wanavyoviheshimu na kujigamba navyo, kwao unaonekana kuna mkono wa mwanadamu ama mkono wa mwili, lakini kwetu sisi tunaye Mungu atupiganiaye. Sema kwetu sisi tunaye Mungu awezaye kutupigania vita vyetu. Kwa hivyo vita vyako ujue ya kwamba kunaye Mungu ambaye anafanya nini? Anakupigania. Usiogope kile wengine wanasema. Usiogope ya kwamba kuna watu ambao wana nguvu kukushinda. Kwa maana kwako ama kwetu sisi tunaye Mungu awezaye kutupigania vita vyetu. Na kama anapigana vita vyetu, yupo kwa ajili ya kututetea, yupo kwa ajili hata ya kurudisha vilivyochukuliwa. Huyo ndiye Mungu unastahili kumtegemea na kumwamini, kwa maana yeye kwako atakuja kama Mungu. Hatatuma vidole. Haleluya. Hatatuma vidole, atakuja kama Mungu awezaye kukupigania na kukutetea, akapigane vita vyako na hatimaye utauona ushindi, kwa sababu amekuja kwako kama Mungu awezaye kukupigania. Kwa hivyo usiogope. Amen. Hao wana mikono ya wanadamu, lakini kwetu sisi tunaye Mungu. Haleluya. Kwetu sisi tunaye Mungu awezaye kutupigania, awezaye kututetea, akavipiga vita vyetu na hatimaye atupatie ushindi. Lakini kumbe Mungu akija kupigana vita vile vyako, anataka kuona agano ndani yako. Haleluya. Usisahau hiyo. Usisahau hilo jameni. Mungu anakuja kufanya nini? Kukutetea na kukupigania, lakini anatazama ndani yako kunalo agano ambalo umefanya nalo na Mungu. Anapokutazama kweli unalia, unataka kutetewa na kurudishiwa, lakini anapokutazama akiangalia ndani yako, je, analiona agano ya kwamba kunalo agano umeagana nalo na Mungu, na pia umelitunza hilo agano, haujalichafua. Bwana Yesu asifiwe. Kwetu sisi tunaye Mungu awezaye kutupigania vita vyetu. Yaani tunasema vita si yetu, bali ni ya Bwana. Haleluya. Tunaona wana wa hawa Wafilisti wakaanza kuulizana wakati ambapo wamekutana na vitu ambavyo si vya kawaida. Dagoni wao amevunjika, wakijaribu kumuundaunda kesho wanapata amevunjika zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakawaza cha kufanya. Tufanyeje na huyu Mungu wa Waisraeli? Turudi tena kwa kitabu cha Samuel wa pili au Samuel wa kwanza mlango wa 6. Maana walikuwa na hayo maswali. Tuangalie kama wamepata solution, kama wamepata suluhisho kwa maswali yao. Maana hawawezi kuendelea kumweka. Sasa wamegundua huyu ni Mungu, si sanduku tu. Huyu Mungu wa Waisraeli. Hili sanduku la Mungu wa Waisraeli ni lazima tutafute mbinu lisiendelee kukaa kwetu. Amen. Na hivyo Mungu ndivyo atakavyofanya Na vitu vyako mwaka huu. Iwapo anaona kuna agano katika vitu vyako, kunalo agano la Mungu umeliweka kwa vitu vyako, Mungu anafuatilia. Haleluya. Yaani Mungu hatatulia wewe. Atawasumbua yani. Mpaka waje watengeneze suluhisho la kudumu kwa ajili yako. Amen. Samueli wa pili mlango wa 6. Tasoma kuanzia mstari wa 2 na mstari wa 3. Mistari michache tu. Alafu tuwaone hiyo suluhisho wanaloifanya ni la nini. Tusaidie kusoma Pastor. Samueli huyo wa kwanza mlango wa 6 fungu la 2 na la 3.
Wafilisti wakalichukua sanduku la Mungu wakalitia katika nyumba ya Dagoni, wakaliweka karibu na Dagoni.
Pastor.
Yes.
Unasoma mlango wa 6 mwanangu?
Okay. Yes.
First Samuel Chapter 6 kuanzia verse 2 tasoma mpaka verse 3.
chapter 6.
Naona umerudi.
Nao Wafilisti wakawaitia makuhani na waaguzi wakasema, tulifanyieje sanduku la Bwana? Tuonyesheni jinsi tuwezavyo kulirudisha mahala pake. Nao wakajibu, mkilirudisha hilo sanduku la Mungu wa Israeli, msirudishe kitupu, lakini msikose kumpelekea na matoleo ya kosa. Hivyo mtapona. Tena mtafunuliwa ni kwa sababu gani mkono wake haukuondolewa kwenu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ametafuta mashauri. Kwa sababu hili sanduku limekuwa la kuwasumbua. Limeleta maafa. Na wale hawajafa wanashikwa na majipu mahali nyeti nyeti yani. Oh, Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna sehemu zingine za mwili ikishikwa na jipu yani hiyo ni disaster mbaya sana. Sasa utashangaa utakaa vipi? Utatembea vipi? Yani itakusumbua. Hivi ndivyo Mungu alivyofanya kwa wale waliochukua sanduku la agano la Mungu wakae nalo kwao, na hadi zilizo humo haziwafai, zinawatesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka wakafanya nini? Wakaita makuhani wao na mashehe wao wapewe ushauri. Sasa jameni, tulifanyaje ili sanduku la wa Mungu wa Waisraeli? Kwa maana linaleta shida, limeleta maafa. Wakubwa hawezi kukaa kwa viti vyao, wakienda kwa vitanda hakulaliki. Yaani Mungu aliwasumbua tu, aliwasumbua tu. Na hivyo Mungu ndivyo anafanya kwa mtu ambaye ameweka magano naye. Mungu akija kutaka kuteta na wanaoteta nawe atasumbua tu. Wale watu ambao wamechukua vitu vyao, yaani Mungu atawasumbua tu. Haleluya. Pastor alikuwa anasema majifu. Si majivu, ni majipu. Walishikwa na majipu sehemu za kushangaza shangaza. Si lazima izitaje, unaweza kuzifikiria mwenyewe ukajua ni zipi na zipi. Ambayo sehemu hiyo ikishikwa na jipu utakaa aje? Lakini Mungu alifanya mpaka wafanya nini? Warudishe hizi ahadi. Hili sanduku lenye maagano na Mungu wa hawa watu. Wasikae nao kwao, usikae nalo kwao, maana aliwafai. Bwana asifiwe sana. Wakasema, jameni, tuambieni, tupeni ushauri, tufanyeje na hili sanduku la Mungu wa Waisraeli? Maana limetuletea matatizo. Naye alipewa ushauri, aniyeleta mashauri akasema cha kufanya jameni, ni kurudisha hili sanduku la Waisraeli kwao. Mahali mlikolitoa liregesheni huko huko. Haleluya. Lirudisheni mahali mfanya nini mulilichukua, mkaridedeshe huko huko. Na wacheni niwapatie ushauri mwingine, yani mzuri wa sawa. Mkiliregesha hili sanduku la agano la Mungu wa Waisraeli, msiliregeshe kitupu kitupu. Bwana Yesu asifiwe sana. Msilibebe vile mlivyovibeba. Munalirudisha na matoleo kwa huyo Mungu wao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sanduku lirudishwa na nini? Na matoleo kwa huyo Mungu wao.
Maana matoleo ya hayo yatakuwa ni ya vipi? Matoleo hayo mtakayoyafanya ni kwa sababu ya kusema pole kwa Mungu wao. Yaani ni ya kutubu makosa. Sema matoleo haya ni ya makosa mlioyafanya. Na mnapotoa haya matoleo, huenda kwamba Mungu wao atawaambia kwa nini mkono wake ulikuwa mzito kwenu, ukawasumbua, ukawaua, ukawatia majipu sehemu mbaya mbaya. Mungu atawajulisha mkipelekana haya matoleo. Haleluya. Mungu wako anafuatilia vitu vyako. Iwapo vina maagano na Mungu, Mungu atavifuatilia, na anapovifuatilia wataambiwa warudishe na fine, warudishe na matoleo, warudishe na sadaka ya kusema pole. Haleluya! Ili huyo Mungu wako awaridhie. Hata anawasema, anawaambia ndipo mkifanya hivyo ndipo mtapona. Mungu atawafuatilia watu wako waliochukua vitu vyako. Mungu atawasaka warudishe ili wapone. Haleluya! Ili nawe pia Mungu wako akupiganie, afuatilie vitu vyako. Maagano yako na Mungu ni lazima. Sema ni lazima. Haleluya! Mungu anapigania mahali anaona nini? Agano lake limewekwa ndani, limetunzwa humo, halijachafuliwa, limewekwa, limeheshimiwa. Mungu anafuata na vidole na viboko, anafuata na majipu nyeti nyeti, anafuata. Haleluya! Ili akupiganie Bwana, atawafuatilia watu wako ili warejeshe mahali palipochukuliwa, kikarejeshwe kilichochukuliwa na fine. Kurudishwa na nini? Na fine. Haleluya. Pigia makofi huyo Mungu wangu. Kama wako unamuogopa huwezi mpigia makofi. Pigia huyo Mungu wangu makofi. Haleluya. Hey! Mungu jameni anafuatilia. Haleluya. Anafuata agano, anafuata maagano ambao alifanya na watu. Je, anapotembea katikati hapa atampata mtu ambaye amefanya maagano na Mungu? Anapotaka kufuatilia vitu vyako, anaona vitu vyako vilivyochukuliwa, kuna alama ya Mungu. Ili Mungu akupiganie, fanya maagano na Mungu wa kweli. Weka maagano na uyaheshimu maagano hayo, maana hayo ndiyo yatakutetea. Haleluya. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi. Mungu wetu arejeshaye. Yeah. Bwana asifiwe. Mungu jameni, ninampenda huyu Mungu. Haleluya. Nitampenda siku zote. Kumbe hufuatilia hata vitu. Hey! Na anapovifuata hajali vimewekwa wapi, hajali nani aliyevikalia, hajali vimefichwa wapi. Atapenya kwa mbinu yake, ataingia kwa mbinu yake mpaka hakikishe amevipata mahali, na anapoviona atasababisha aliyevificha aanguke, asujudie Mungu wako. Haleluya. Na anaposhuka, hey, wanapoinama mbele za Mungu wako watakuja, hey, wakisema sorry jameni, my business partner, oh I say sorry kwa sababu nimekudhihaki. Yani anakuja na sorry, na sorry atakayoifanya haitakuwa ya mdomo tupu. Ndivyo huyo Mungu aliwaambia. Ni kuhani wao aliwapatia mawaidha, mkirudisha hili sanduku la Mungu wa Waisraeli msilipeleke kitupu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana Mungu wao anaweza kunena nanyi ili mupone. Ni lazima kuwe na sadaka. Na ukiendelea kusoma hiyo story huko mbele, utaona anasema kila aliyeshikwa na jipu mahali fulani, Alete dhahabu ya majipu yaliyomshika yule aliyeumwa na panya mahali fulani, alete dhahabu zimeundwa kufanana na hizo panya, alete hizo dhahabu kwa huyu Mungu wa Israeli, ili tunaporudisha huko Mungu wao aturidhie, asiendelee kututesa. Kwa hivyo wanaleta. Haleluya! Wakirudisha hawarudishi ikiwa pekee, inarudishwa ikiwa na vitu vya thamani ndani yake, kwa maana Mungu amefuata. Sema Mungu anafuata. Haleluya! Mungu anafuata, lakini anapofuata anaangalia nini? Kuna agano ndani ya hiki kitu. Hey, nachunga leo kama nataka Mungu afuatilie. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani azimia kabisa ndani ya moyo wako. Iwapo nataka Mungu afuatilie vitu vyangu, ninafanya maagano kwa njia ambayo haitasahauliwa na huyo Mungu. Atavifuata, maana naweka maagano yangu na yeye. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwetu sisi atakuwa ni Mungu wa kutupigania. Kwao utakuwa ni mkono tu, lakini kwetu sisi atakuwa ni Mungu wa kupigana vita vyetu na kurejesha chote kilichochukuliwa kwako. Haleluya. Bwana asifiwe. Shangilia huyu Mungu jameni, afuatiliaye. Hey! Nampenda huyu Mungu. Mungu anaifuatilia vitu vyangu, lakini anataka aone nini? Agano wa nitalifanya kila siku. Amen. Ili anapofuatilia aone nalifanya kila siku upya. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine jameni, yani hivi visa vinanitia moyo vya wana wa Israeli ambao walikuwa wanapitia mambo magumu, lakini kumbe Mungu wao mara nyingi anaguswa na agano. Amen. Anakumbushwa na agano ambalo hawa watu wanalifanya, walilifanya. Na ikiwa hata wewe ndani yako utalifanya, Mungu atalifuatilia. Hakuna kitakachopotea iwapo kuna agano la Mungu katika vitu hivyo. Umefanya agano na Mungu kwa vitu vyako, Mungu anarudisha, anavifuatilia, vitarudi na faida kwa jina la Yesu. Hey. Hey. Na Bwana anapotazama na aone agano lake, atapigana na atarudisha chochote kilichochukuliwa kwako, kitarudishwa maradufu kwa jina la Yesu. Na kama kimechukuliwa kwa kunyang'anywa, maandiko yanasema kitarudishwa mara 7. Haleluya. Kama ulinyang'anywa tu, kitarudishwa mara ngapi? 7. Amen. Hivyo Mungu wetu ndivyo anavyofanya. Si wewe utashika loya wa nguvu. Loya wako ni Mungu. Anafuatilia agano, akiona liko katika vitu vyako anafuata. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hey. Na ile Mungu apigane na maadui zako na kukurudishia. Anaangalia pia katika hayo maagano. Maana kuna wakati ambapo Samuel aliitwa na wana wa Israeli kama kuhani wao anayemwaleta uamuzi kwa Mungu, anayewaamua kwa Mungu wao. Wakamfuata siku moja ili awaombee. Tusome kitabu cha Samuel. Hey. Samuel wa kwanza mlango wa 7. Yaani leo hii maandiko yamenitia nguvu sana. Mlango wa 7 Samuel wa kwanza, kuanzia mstari wa 8 hadi mstari wa 10. Tuangalie hapo Mungu pia aliangalia nini. Na Samuel aliwaambia hawa watu. Hao walikuwa wanataka tu waombewe tu. Kweli maombi ni mazuri, lakini kuna kitu ambacho kinaambatana na maombi. Bwana Yesu asifiwe sana, ambapo Mungu huheshimu pia kitu hicho. Na tutakiona Kwa maandiko haya. Samueli wa kwanza mlango wa 7, tutasoma kuanzia mstari wa 8 na wa 10 hadi wa 10. Mistari hiyo michache na Bwana atatusaidia, tutamalizia hapo. Kuanzia 8 hadi 10, mlango wa 7, Samueli wa kwanza. Pastor.
Wana wa Israeli wakamwambia Samueli, usiache kumlilia Bwana Mungu wetu kwa ajili yetu, kwamba atuokoe na mikono ya Wafilisti. Ndipo Samueli akatoa mwana kondoo mchanga, akamtolea Bwana sadaka ya kuteketezwa nzima. Samueli akamlilia Bwana kwa ajili ya Israeli, Bwana akamuitikia. Hata Samueli alipokuwa akitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa, Wafilisti wakakaribia ili kupigana na Israeli. Walakini Bwana akapiga ngurumo, mshindo mkubwa sana juu ya Wafilisti siku ile, akawafadhaisha, nao wakaangamizwa mbele ya Israeli.
Amen. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hawa waliita tu waombewe tu kawaida. Lakini Nabii Samueli akakumbuka maombi ili Mungu ayasikie vizuri, anapenda kuona sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na siku hizo ilikuwa ni sadaka tu kama hizi tumeweka hapa. Unaleta sadaka ya kiumbe kilicho hai. Amina. Unaleta nini? Kiumbe kilicho hai mbele za Mungu, mnyama aliye hai unamleta mbele za Bwana. Maandiko inaeleza ya kwamba Samueli alipoona hao watu kweli wanalia, anasema usiache kutulilia kwa Mungu nabii, ili Mungu atuondolee, mkono wa Mungu utusaidie, tusije tukaendelee kumalizwa na hawa Wafilisti, maana wamekuwa wakututesa sana. Samueli akakumbuka Mungu anasikia maombi na sadaka. Sema sadaka. Sasa hapo ndipo tunaharibikaga. Bwana Yesu asifiwe. Pakitajwa hapo tu saa hizi tayari akili yako imeondoka. Lakini wacha niirudishe mahali pasawa, ili Mungu asikie maombi yako na dua yako. Mungu apigane na wale wanaokupigana na kupigana wewe, wanaokutesa. Mungu anataka aone maombi na nini? Na sadaka. Tulizungumza hilo neno katikati ya wiki, wale walikuwa wanapata nafasi ya kuja kwa maombi. Bwana asifiwe sana. Mungu wetu husikiliza maombi na nini? Na dhabihu. Sema dhabihu. Yaani ni zaidi ya hiyo sadaka. Dhabihu ni kitu ambacho ni kikubwa kuliko kile cha kawaida. Lakini Samueli akagundua ya kwamba hawa watu, ili Mungu asikie maombi yangu, wacha nilete hapa mwana kondoo aliye hai. Bwana asifiwe sana. Nimweke mbele za madhabahu ya huyo Mungu, ili nikiwaombea Mungu awe amesikia harufu ya sadaka hii ya mwana kondoo. Amen. Na maandiko yanasema alipofanya hivyo Samuel amepeana hiyo sadaka iliyo hai, lakini ikiwekwa kwa madhabahu haiwi hai tena. Amina. Maana huo moto hayo madhabahu unateketeza hiyo ile sadaka yote inateketea, inaisha. Mungu anasikia hiyo harufu nzuri inamwendea. Maandiko inasema alipomaliza kufanya hivyo, Bwana asifiwe sana. Mungu aliposikia harufu ya sadaka na maombi ya Samuel yakaenda mbele za Mungu, akayajibu kwa haraka, tofauti na vile walivyozoea. Bwana Yesu asifiwe. Wakawa pale Wafilisti hawajui kama Israeli wamefanya maombi na wametoa dhabihu kwa Mungu wao, wakawa hawajui. Wakajipanga, wakasonga karibu nao tena. Maandiko yanasema ili wawapige, maana wamesikia wamekusanyika mahali, wawapige wawaue kwa jumla. Lakini Mungu wao, Mungu wa Waisraeli, anaisikia maombi na kusikia harufu ya dhabihu, akashuka kwa kishindo. Sema kishindo. Haleluya! Akatuma mshindo mkubwa katika kambi ya Wafilisti, katika mahali pao wamejipanga ili wapigane na Israeli tena wawachinje chinje. Lakini Mungu ambaye anaangalia agano na dhabihu, sema dhabihu. Haleluya!
Akatuma mshindo mkubwa, ukapiga mshindo mkubwa katika kambi ya Waisraeli, kukawa na ngurumo za radi za kuwashangaza. Na wakati huo maandiko inasema wakaangamizwa wengi sana Wafilisti. Mungu akashuka, aliyetumwa na maombi na sadaka za wana wa Israeli. Mungu akashuka kwa vishindo kwa mahadui wa Waisraeli. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu jameni ni mwaminifu. Huangalia neno lake ili alifuate. Kama anaona maagano katika maisha yako, katika vitu vyako, pia bado anatazama kuna dhabihu aina gani ambayo naileta mbele za Mungu inayoongea ili Mungu apigane na wale wanaopigana nao. Akitazama anaona nini? Anaiona dhabihu. Bwana asifiwe. Maana anapoiona dhabihu, anaisikia, anasikia harufu ya hiyo dhabihu, anatuma vishindo na ngurumo kwa wale watu wanaokutesa ili Mungu awe mtesi wa watesi wako. Haleluya. Ili awe mtesi kwa watesi wako. Mungu anaruhusiwa na kufanya hivyo. Ni sadaka na maombi, si maombi bila sadaka. Haleluya. Samueli akasema hawa hawajui hawa. Kanuni ya Mungu wetu iko hivi. Kweli nimekuja kuwaombea. Na akasema sitaacha kuwaombea, maana nisipowaombea nitakuwa nafanya dhambi, maana nimewekwa na Mungu kuwaombea, lakini leteni kondoo. Haleluya. Lete kondoo aliye hai. Leta kondoo mzuri, tumchome, tumweke sadaka kwa Mungu ili Mungu asikie maombi yetu. Anataka aone maombi na dhabihu. Bwana asifiwe sana. Na hivyo Mungu wetu ataendelea kuwa mwaminifu kwako ukiwa mwaminifu kwa kuzitunza kanuni za Mungu wako. Haleluya. Na Bwana atatupigania. Basi mpendwa, iwapo unatamani ahadi hizi za Mungu zikae kwako za kweli, ni kuyaweka maagano ya Mungu ndani yako. Na unapoweka maagano ya Mungu ndani yako, utazijua kanuni za Mungu wako, utazifuata. Na unapozifuata kanuni za Mungu wako, Mungu atakupigania. Na akikupigania, ameapa kukurudishia kwa mikono yako wewe mwenyewe chochote ambacho kimechukuliwa. Mungu amewaza, ameapa ya kwamba utarudishiwa, lakini anataka kuona nini? Utiifu wako, kuyatunza maagano. Amen. Na kwenda mbele za Bwana si maombi na makamasi. Enda mbele za Mungu ukiwa umeweka nini? Ahadi zako na dhabihu zako. Mungu azifurahie, ndipo ajibu hata kwa moto. Naomba tusimame. Napoinuka na kusimama, nyosha mikono mbele za Bwana. Mwambie Bwana, siku ya leo niko mbele zako. Kama kunapo mahali ambapo nimekosa kulifanya agano lako ama kulifanya agano lako kuwa lenye nguvu kwangu, siku ya leo ninalifanya upya agano lako kwangu ili ukapate kunipigania. Unaponipigania Bwana, ninaamini unanirudishia. Utaenda mbele yangu, utapambana na wale ambao wamebeba vitu vyangu. Utaenda mbele yangu, utateta kwa wale ambao huteta nami. Utakuwa mtesi kwa wanaonitesa. Utachukua vyote ambavyo vimechukuliwa kwangu, utaviregesha, kwa maana Bwana nayafanya maagano upya pamoja nawe, kwa maana wewe unalitazama neno lako litimize, na neno lako ni hilo ambalo nimesema ya kwamba iwapo Bwana tumefanya maagano na wewe ndani yetu, oh Bwana ulisema unapoliweka.